Karibu tena. Madiwani wamekosoa vikali kamati ya maridhiano NADCO iliyokuwa ikiongozwa na Kimani Ichung'wah na kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka kukosa kujumuisha hazina ya maendeleo ya wadi kwenye mapendekezo yao. Madiwani wametaka serikali ya kitaifa kutekeleza hazina ya maendeleo ya wadi katika ngazi ya mashinani kwa manufaa ya umma kwa kuhakikisha kwanza kwamba imejikita katika katiba. Wakizungumza eneo la Muthusi, eneo bunge la Mwingi Magharibi katika kaunti ya Kitui, naibu kinara wengi katika bunge la kaunti ya Kitui anasema kuwa hazina hiyo inafaa kujumuishwa katika katiba jinsi wabunge walivyojumuisha NGCDF, hazina ya uangalizi wa maseneta na hazina ya NGAAF kwa wawakilishi wa wanawake. Spika wa bunge la kaunti ya Kitui Kevin Katisya amesema kuwa maspika wote 47 wameazimia kuwa hawataunga mkono kura ya maoni iwapo hazina ya maendeleo ya wadi haitajumuishwa katika mapendekezo ya marekebisho ya katiba.
Katika hii NADCO report, MP mmejiwekea CDF kwa katiba, Women Reps wakajiwekea GAF kwa katiba, Senators wakajiwekea Oversight Fund kwa katiba, lakini mmekataa kuweka Ward Development Fund kwa katiba. Sisi kama MCA tunaomba Ward Development Fund iwekwe kwa katiba. Mkikuja mashinani mkileta katika referendum na tuanze kupinga pinga kidogo hapa na pale, mtuelewe. Manake Waziri Penina Malonza, serikali ya Kenya Kwanza inaamini bottom up. Ule kiongozi wako chini kabisa ni MCA. MCA wa Kisumu na MCA wa Kitui wote wanapitia shida moja. Tunaomba tuwekee Ward Development Fund kwa katiba.